Nanga, ondoka.
Datu, asante.
Toka kwetu Nanga.
Naomba uende Nanga. Naomba uende.
Toka kwetu.
Tatu.
Toka kwetu.
Tatu, baada ya kunizalilisha haitoshi.
Kwetu.
Datu. Mambo.
Poa mzima.
Naona unachuma chuma matunda. Unafahamu kama vinaliwa hivyo? Sasa unachuma vya nini?
Nimependa tu kuchuma.
Vinaliwa. Matunda mazuri sana. Ni moja kati ya matunda ambayo ni matamu. Hembo. Hivi vyekundu hivi. Hivi vingine ambavyo bado havijakuiva. Wenyewe wanasema ni nzuri kwa ajili ya dawa. Inasaidia sana katika matatizo ya kifua. Vipi lakini unaendeleaje?
Salama, safari ya wapi?
Ah, nilikuwa kwenda kupita pita zangu tu huko.
Niambie.
Safi.
Mpya.
Datu. Kuna jambo moja nataka kushirikisha la muhimu sana. Nafikiri nina kila haja ya kueleza.
Jambo gani?
Nafikiri nijue ushauri tu. Unaweza ukanishauri tafadhali?
Tukushauri nini sasa?
Unajua kuna msichana hapa kijijini mimi nampenda sana. Na kuna mwanamke nampenda kama yeye. So unajua na mimi mvulana na mimi nina hisia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiria nianze vipi kumweleza hisia zangu ili ajue jinsi gani nampenda. Kwa hiyo ndo nikasema nikuulize, huenda unaweza ukanishauri jambo nikamwambia ama nikae nalo tu moyoni.
Mtihani. So mfuate tu mwambie.
Kwa hiyo unahisi nikimwambia anaweza akanielewa?
Hapo mimi ndo sijui sasa, ila wewe mfuate mwambie. Mwambie tu ukweli.
Sawa.
Pengine
Asante. Ungependa kumfahamu?
sio mbaya.
Datu. Namuelewa sana yule msichana. Na naweza nikasema yeye ndo maisha yangu.
Bado sijamfahamu sasa.
Datu. Msichana ambaye nampenda ni wewe. Nakupenda sana Datu. Kabisa. Datu, nakupenda mno.
Yaani umetoka huko utokapo umekuja mpaka hapa, nafikiri umekuja na kitu cha maana, kumbe umekuja kuna upumbavu wako kama huo.
Datu, swala sio upumbavu. Lakini kama nilivyokwisha kusema awali, na ulinishauri vizuri tu kwamba nikamweleze hisia zangu. Na wewe ndo msichana ambaye nakupenda.
Sasa na mimi ndo nakupa jibu.
Kabla hujanipa jibu, tafadhali pokea hisia zangu. Ona. Wewe ni mmoja kati ya wasichana warembo sana hapa kijijini. Na naweza nikasema wewe ndo msichana mrembo wa kwanza. Unaongoza kwa uzuri kuliko msichana yote hapa kijijini. Unaona utabasamu. Tabasamu nzuri sana.
Nashukuru kwa hilo.
Nakupenda sana Datu. Na nitafurahi sana kama utaelewa ombi langu. Tafadhali. Naomba pokea hisia zangu.
Naona leo umependeza leo.
Nimependeza kumbe.
Sio sana, ni kidogo umejitahidi, ila sio sana bado.
Asante. Na natumaini nikiwa na wewe nitapendeza zaidi hapa. Nitapendeza sana. Najua utanipendezesha. Utakuwa unaniambia Nangamwene, leo vaa hivi, leo vaa pensi. Unakumbuka kipindi kitu kwa dogo dogo kwa unaniambia Nangamwene ukivaa pensi unapendeza. Kwa hiyo nitakuwa nakusikiliza nini unahitaji nivae. Tafadhali. Naomba wangu.
Nakuona kama mpumbavu. Sikia nikwambie. Sina haja kufikiria. Sikupendi.
Datu, tafadhali. Nini?
Sikupendi baba, kwa heri.
Datu. Datu. Ona basi. Wewe Datu. Datu, sikiliza basi. Ha?
Datu. Naweza nikakusaidia kidogo. Embu. Sasa umechota kitu gani hiki? Mambo.
Yanatosha.
Lakini naweza nikakusaidia mpaka ikajaa.
Hayo hayo yanatosha.
Datu.
Shida yako.
Shida yangu moja na haiwezi kubadilika.
Hivi Nangamwene, nikwambie mara ngapi?
Sio niambie mara ngapi, na mimi nikueleze mara ngapi. Mpaka lini nitakuwa naimba hiki kitikio?
Nishakwambia sikupendi, sikutaki na sikuhitaji. Mbona king'ang'anizi hivyo Nangamwene?
Datu, nisikize nikueleze basi. Kijiji chote hiki siona msichana yeyote ambaye nitampenda zaidi yako.
Hivi Nangamwene, hivyo ukijiangalia kuanzia juu mpaka chini, una hadhi ya kuwa na mimi?
Pengine nisiwe na hadhi ya kuwa na wewe, lakini na upendo wa dhati wa kukupatia ambao hawezi kukupatia mvulana yeyote.
Ila
Tafadhali
nisikilize kwa makini Nangamwene. Nisikilize kwa mara ya mwisho naongea. Sitaki unifuatilie. Nishakwambia sikutaki, sikupendi na sikuhitaji. Mbona king'ang'anizi?
Datu, jaribu kutumia muda wako kufikiria.
Hivi unavyojiona hivi unapewa vibarua vya kukata kuni, kukata majani, kulimalima, ndio unaona una hadhi ya kuwa na mimi, si ndio?
Sasa mambo ya kata kuni na vibarua yametokea wapi?
Siwezi kuwa na mwanaume wa design kama yako. Labda nikwambie hivyo. Naomba iwe mara ya mwisho kunifuatilia, mwanzo na mwisho. Sikutaki. Sasa niwaishe maji nyumbani.
Ufanye kunifikiria basi. Si vitu vyake. Datu!
Hivi Datu yuko wapi?
Yaani mama we Datu, tangia tupachana kwenye mwembe kaniambia anaenda kisimani. Mpaka sasa hivi mwanao hajarudi. Yaani hata sijui kwa kisimani anapendea nini.
Ah, tuachane na hayo. Pale katika ile eneo mimi nataka nipauze, niweke kila kitu niweke sawa. Namtaka yule anelimalima hapa.
Ah, yule alotulimiaga kipindi kile pale kwenye ile miogo. Ah, Nangamwene mbona anapatikana mama? Yupo. Siko kule bondeni kule nitamfuata mimi nitaenda kumwambia.
Sasa mtafute alafu aje tufanye usafi hapa ile mteja akija hapa aone pako vizuri.
Ah, yule tena bingwa usafi nitaenda kwa baadaye jioni. Siko pale bondeni pale. Nitamfuata jua likipoa kwa maana saizi jua kali.
Sawa.
Nitaenda mama, hata usijali. Yaani kwa hilo tu. Ah. Leo tu mbona? Yaani leo akija tu jioni anamaliza, hata kesho mteja na imani akija asubuhi. Anapoona basi mbona ile inatoka nzuri mama, maana mimi sikula kuku.
Basi fanya hivyo.
Sawa mama, hata usijali nitaenda baadaye jioni jioni.
Sawa mwanangu.
Uwe mwanao arudi.
Haya maji tangia asubuhi mpaka sasa hivi kunafanya nini kwa kisimani?
Mama nipe kwanza pole, nimechoka.
Umechoka ndani ya ndogo hiyo mwanangu mpaka saa hizi kweli?
Mama tangia asubuhi mimi nafanya kazi, mwanao kaamka tangia asubuhi kakaa tu hapo.
Nimekaa una uhakika. Ulifua wewe zile nguo kule ulifua wewe.
Umekaa. Shamba ulienda wewe?
Hai. Umeniambia kabisa fua, mimi nitaenda kuchota maji. Umeenda kuchota maji, yani ndo kwanza mama ndo ya pili. Mimi nimefua minguo yote, nguo zako nimefulia, za kwake nimefua, za kwangu nimefua. Yeye kaenda kuchota maji ndo zenyewe mbili.
Sema unamdekeza mwanao na jioni sipiki.
Wewe vipi huko hajaonekana huko? Hujamwona huko?
Nimeona
Hivi barua vingine vina shida ndugu yangu.
yani angejua sina pesa.
Sasa bora una pesa, mimi kanichelewesha mambo yangu hapa.
Uko na mchongo?
Mchongo wapi ningekuwa ningeenda kuzua kijiweni kule.
Sema sikiza nikwambie kitu. Datu unamfahamu?
Tu.
Datu yule binti wa yule mama mweupe pale.
Ah, hapo kwa mama cheupe yule. Ah, yule nampata sasa mtoto yule, mtoto mkali yule nisimpate.
Ndugu yangu na kibarua kizito. Zaidi ya kibarua alichokifuata.
Nini tena?
Namuelewa vibaya mno Datu.
Ah, bila.
Na tayari nishafikisha hisia zangu kwake zaidi ya mara 100.
Ah, mtoto haingiliki yule baba.
Idadi ya hesabiki.
Haingiliki yule mtoto.
Kaka, mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Naomba uzungumze naye. Uenda ukizungumza naye ataelewa. Mimi nimeongea sana elewi. Kila siku nachezea michambo tu. Sasa hiyo kwa sababu wewe una story story naye, uenda ukimwambia atakusikia.
Mimi kidogo vinaiva iva lakini mtoto haingiliki ndugu yangu. Mtoto haingiliki. Ukimwangalia mtoto yule mtoto nikimwangalia angaliaga kama sio Mtanzania, eti Mtanzania, kama sio mwana kijiji yule.
Blaza, mimi nakwambia moyo wangu ni mpaka unaumia.
Ha?
Na kama nitampata Datu, yani nitahisi kama nimekabidhiwa kijiji chote hiki. Itakuwa faraja kubwa sana kwangu.
Hilo swala ni dogo ukiliangalia kama dogo lakini tutajaribu.
Saidia ndugu yangu. Mimi najua wewe unaweza. Ndugu yangu unashindwaje wewe?
Tutajaribu. Usinifagilie bwana hivyo bwana wewe.
Ah, we mkali wewe, we noma.
Mtoto mwenyewe haingili. Bwana usinifagilie hivyo.
Wewe uko vizuri.
Sema tutajaribu.
Sio kujaribu, sema utafanya. Mimi najua unaweza ndugu yangu.
Hilo kunifagilia sasa. Nimekwambia yule mtoto haingiliki, tutajaribu kuangalia namna gani.
Basi jitahidi fanya hivyo.
Mimi nikienda tunafikisha ujumbe bwana ndugu yangu hivi hivi.
Na nikuahidi tu kitu kimoja, kama utafanikisha nusu ya posho ambayo utapewa katika hiki barua nakupatia
Acha bwana wewe ndugu yangu bwana, haya mambo madogo tu.
wewe. Kama tunapewa shilingi 20,000 ndugu yangu, 10,000 ya kwako.
Haya mambo madogo bwana, tunasaidiana hivyo hivyo.
Mimi na wewe.
Mimi
Mama dogo wapi, mimi nahangaika rafiki yangu, miezi nakatika tu simpati. Serious, miezi nakatika simpati.
Sasa jambo kama hilo ndugu yangu, muda mrefu tupo wote uniambie.
Sasa ndugu yangu, si nimekwambia leo kila nyavu ninayotega najua nitashika samaki wapi.
Unakuja kufeli mazingira kama hivyo. Muda mrefu sasa hivi.
Yamenishinda. Tega wewe nyavu niletee samaki nile. Saidia ndugu yangu.
Kazi ndogo hiyo. Kazi ndogo nitalifanya.
Sema mimi nimepata idea moja. Si mzee tumfanyie kazi. Tuingie ndani tumrekebishie fresh. Alafu akija anambia tumefanya. Atugee chetu. Kwa sababu tunaweza tukakaa hapa tukasubiria mpaka atupatie kibarua alafu tusifanye chochote.
Hilo nalo wazo. Lakini
Akaja akasema nimegaili, tunapata wapi hela? Nitakosa hata hiyo nusu ya hela nitakayolipa kupatia wewe.
sema maelezo tumepata.
Oh, tupige wanangu.
Haina shida ndugu yangu.
Mapenzi sabato kati nazidisha mwenzangu nje unayotoa basi ni mchanga nkasema penzi tujenge isijeroa tia mkanda nasi aize kama chini geji unabomoa.
Ah, Ngamwene.
Yeah. Ah,
Handsome boy wa kijiji.
mambo.
Mpaka nataka nichome.
Angalia hiyo kwa
Poa, niambie.
Ah, ulijuaje niko huko?
Wewe acha nimetoka kwako kule. Ile mwenzio kaniambia upo huku.
Ya, unajua watu wengi hawajui hii mikorosho hii inapokuwa inapigwa sana na jua ni kuni moja nzuri sana. Si unaona kwa mfano. Umeona hii? Kwa hii kichochea pale unapika vizuri.
Ah.
Ambie.
Poa, vipi?
Fresh.
Mzima.
Namshukuru Mungu sijui.
Nimekuja na ujumbe wako tu.
Kiumbe gani tena?
Mbona umeshtuka?
Hapana, nataka nijue vizuri.
Sikia sana nikwambie. Mara nilikuwa naongea na mama. Kuna mteja bana kule kapatikana. Sasa acha kule ulipolima siku ile kule juu kwenye miogo kule. Kwa pale chini pale ile eneo lake jingine. Kuna mtu anataka kununua.
Na lile mnauza tena.
Sasa mimi nikamwambia mama, mimi nikakutafutia mkweo. Sasa vipi kwani ufai kwa mume wangu?
Kwa hiyo yani mnataka nitafute mteja ama?
Mteja nini? Anataka ndio kalime pale. Pasafishe pasafishe nini pale vizuri. Mama nikamwambia mimi subiri niende kwa mkweo. Maana najua kija kwako unanielewa.
Kwa hiyo lini kazi?
Wewe sasa hapo, wewe niambie.
Mimi mtu wa kazi bwana, hata kama ni leo mimi niko tayari kuanza kazi.
Sasa tunamalizia kazi yako hii.
Hapana, hizi nilikuwa nakata kata tu kuni ambazo zitanisaidia kupika pika nyumbani, lakini sio kazi ya mtu yoyote. Ushazoea kufanya vibarua eh?
Basi nini?
Leo nilikuwa nakata kuni zangu tu.
Fanya basi hata kesho.
Sawa, mimi nakusikiza wewe.
Kesho jioni mimi nitakufuata, sio au sio utakuja.
Naweza nikaja ukinifuata vyote sawa. Lakini nafikiri niwahi mimi ili mama asione kama namiayusha.
Unajua sasa kama wewe mkweli, waweze kuona unaniaisha. Na unajua jinsi gani ninavyokupenda yani.
Naweza nikaendelea na kazi kama utojali, lakini
Sawa, ila ndio hivyo. Fikiria kazi, fikiria na mimi pia.
kwenu mna kuni? Naweza nikawaletea kuni kesho wakati nakuja kufanya usafi.
Mbona hutaki kunielewa? Nimekwambia fikiria kazi, lakini nifikirie na mimi pia.
Sikiza nikueleze kitu. Unajua mimi nishazoea kufanya kazi, hizo mambo zingine naomba niendelee na kazi.
Hamna, wewe ongea, mimi nakusikiliza. Yaani unajua mpaka nimetoka nyumbani nimekuja huko kwa sababu yako.
Haujaja kwa sababu yangu, umekuja kwa sababu ya kazi zenu.
No, nimekuja kwa sababu. Hamna, na nimekufuata wewe pia. Nafikiri mimi ningekuja huko peke yangu. Msitu wote mimi ningekuja huko peke yangu. Nakupenda na maana nimekufuata.
Mimi na mtu mwingine nampenda.
No, usinifanyie hivyo, hata kama unaumia. Kama ukijua kwamba mimi nakupenda.
Sasa inawezekana vipi niwe na mpenzi alafu niwe na wewe pia? Unanifundisha malaya sio?
Hamna. Majishi matatu, chungu kimoja.
Taangalia, naomba niendelee na kazi. Kesho mapema nitakuwa kwenu.
Sawa, ila naomba nifikirie.
Tafadhali naomba na mimi nifikirie pia kwa nina mpenzi. Kiliheshimu hilo nitafurahi.
No, kwa sababu nimekuwa kama vile unaniumiza hisia zangu. Yaani nifikirie tu kwa hilo. Nakuomba.
Nikuulize swali.
Niulize.
Unanipenda?
Sana.
Na unanijali pia?
Sana.
Jali kazi yangu basi. Naomba nimalizie.
Sawa, haina shida ila nakupenda.
Bye.
Hapo basi kesho.
Sawa.
Hapo.
Tena wewe ishi hapo hapo. Yaani leo kama umekuja na madako ile ile tunapigana kama China, ongea kichokuleta.
Wewe dada tu, mbona unadharau hivyo?
Ongea shida yako.
Sio naongea shida ni ile ile. Ndugu yangu anateseka na nyanyasika, naishi mapolini huko, wakati mwingine unakaa unamkuta kakaa peke yake kabisa polini. Kwani unamtesa mtu wewe?
Kwa hiyo
Mkubalie basi ndugu yangu apate angalau furaha kijijini hapa. Wewe dada tu.
nishakwambia simtaki.
Sasa kama wewe umtaki, nani mwingine atamtaka wakati yeye anakutaka wewe bwana?
Wasichana wengine hapa pa kijijini
Sikiza nikwambie, hebu acha dharau. Wewe hivi kwa nini unadharau wanaume? Utaolewa na nani wewe dada tu hapa kijijini? Wewe mwenyewe upo kijijini, unakataa wanaume kijijini.
ana vigezo vya kuwa na mimi.
Ungekuwa unatoka mjini unakuja, unatoka mjini unakuja, tungesema sawa. Sasa wewe mwenyewe upo kijijini.
Ana vigezo vya kuwa na mimi, ndio maana simtaki.
Wewe vigezo gani unataka?
Sio kazi yako kujua.
Yule mfanya kazi tunamjua kilimo na nini na nini, mambo yote fresh, kijana mtanashati, kachana nywele nini fresh. Alafu ukiwa unamdharau mtu, mwangalie na mtu mwenyewe sasa.
Umemaliza?
Yaani dada tu, hebu kuwa mstaarabu katika kuongea na kumdharau mtu.
Umemaliza? Hebu nisikilize. Umeona ile jiolojia ile? Naomba ugeuze mgongo wako ondoke ile ile na sitakuona tena hapa kwetu.
Wewe dada tu, ujue utakuja kupata laana zingine za bure. Hujawahi kusikia laana ya mume wewe? Hujawahi kusikia laana ya bwana wewe? Yule atakupa laana, mtoto wa watu yupo mapolini mpaka sasa hivi mimi nakwambia ajala. Ndio nimekufanya eka eka kidogo angalau uje umpe jibu la ndio. Sasa wewe unasema sije njia maana yake nini? Kuwa na roho ya binadamu wewe.
Kwanza urafiki wako mwenyewe lichafu, libaya, lijui kuvaa, na hela. Mimi kazi gani sasa?
Yule mbona ana hela, si anafanya vibarua vya kulima lima, ana hela yule.
Vya kupewa 200 500 hivyo?
Sasa wewe unataka hela gani kama 200 500 unaikataa?
Ndio nishakwambia yule hana vigezo vya kuwa na mimi.
Laki inaanza na 100
Naomba tuelewane. Usiniforce.
Sasa dada tu, kama basi tufanye kama umemkataa yule, basi nikubalie mimi.
Asa wewe na yule bwana nimkubalie yule kuliko wewe.
Acha dharau. Ukiwa unamdharau mtu angalia alivyovaa. Nimetoka chicha kama hivi.
Usinichekeshe.
Kwa mimi na yule sawa.
Wote sawa.
Acha dharau dada tu basi. Kama umemkataa kwa sababu yule ndugu yangu naye kidogo na nimemwona yuko goigoi kweli. Kweli yupo goigoi, basi mimi nimechangamka kidogo nini. Usikae peke yako peke yako wewe, utakuja kupata maradhi ya moyo wewe.
Wewe kama una cha kuongea naomba uondoke. Na kazi kibao za kufanya ujue.
Basi tufanye hivi. Hebu punguza kwanza hasira tuongee.
Ondoka kwetu, sitaki jamani.
Hapa kwenu kwanza kuna wadudu, mimi mwenyewe nataka niondoke, sema ndio hivyo tu ananing'ata hapa jibu. Nani? Sasa tu bana, hebu muelewa bwana.
Hebu niache usinishike mimi bwana.
Kwa muelewa sasa kitu kidogo tu tunalumbana bana naye kwa nini eh?
Bwana
Sina kitendo kweli.
Ah, mbona pana kelele dada tu, kuna nini?
mama huyu hapo huyu.
Kafanyaje?
Analazimisha nikanunue miogo kwa wakati hatuna hela.
Hata kama mtu hana hela anafanyaje?
Nilikuwa namuelekeza tu hapa, nilikuwa namuelekeza.
Bwana nenda, ondoka.
Ah, tuingie ndani.
Ondoka kwetu. Kwani mama watu wa kijiji hichi wakoje?
Ah, tuingie ndani. Ndio alivyo mwanangu, inabidi umchukue tu vile alivyo.
Ah.
Panga mwanangu. Wewe bwana, yule ndugu yangu yule halali hali. Wewe bwana muonee huruma. Baba alichofanya kama mtu wa Morogoro mwanangu kachomoa beti pa. Raia wote wamesambaratika mwanangu, moto huo. Mwanangu hatari.
Unajua sikuelewi.
Usichonielewa nini sasa ndugu yangu?
Sasa masuala ya kuchomoa betri na majibu yangu nayohitaji juu ya Datu yanatokea wapi?
Wewe bwana, mafumbo hujui bwana. Yaani mtoto kakataa. Kwanza ungekuwepo dharau zenyewe ungechanika hata shati mwanangu. Mtoto anaanza, oh kijana gani kwanza maskini, sura hamna mle, miguu sijui, tumbo halina mpangilio.
Hebu acha masiala bwana.
Yaani vitu kibao ndugu yangu, yani paka mimi mwenyewe nimekaa hivi nikaanza kujiangalia kama mimi tumbo halina mpangilio, miguu hamna.
Sikia sana. Sikiza kwanza. Ndugu yangu nishakuzoea wewe muongeaji sana. Lakini mjaribu kuzungumza pointi leo. Hebu naomba hii iwe pointi ya kwanza kuzungumza.
Sasa natulia.
Datu amesemaje? Niambie basi.
Sawa, natulia. Sasa nakwambia, yaani yule mtoto kwanza akakukataa.
Amenikubalia.
Cha kwanza hicho. Yaani hizo dharau nilizokuambia tumbo halina mpangilio, vyote kaongea hivyo. Sio kwamba nilikuwa naongeza chumvi mimi.
Datu ndo nasema mimi tumbo langu halina mpangilio.
Tumbo halina mpangilio, miguu hamna mle, akitembea mimi simuelewi sijui anaenda kama anaenda kama anarudi. Nikamwambia basi ndugu yangu amekupenda mtoto wa watu hali yupo polini, nimemwacha hapa yenyewe naenda kumuibua huko polini. Akamwambia mimi sijali, hata akiliwa na tembo na fisi aliwe tu. Kwanza yule mimi sio ndugu yangu, kwanza simpendi, yani hata kumuona sitaki hata kumuona.
Hivi rafiki yangu, uzungumzaji wako wote, uzuri wako wote katika kuzungumza umeshindwa kunisaidia katika hili?
Baba nimekwambia pale pagumu.
Swala sio kuniambia, swala nimekueleza. Nimekueleza muda mrefu jinsi gani na feel juu yake, jinsi gani nahisi juu yake.
Sasa afadhali wewe ungekuwepo wewe mwenyewe unayemtaka. Sasa mimi nazungumza naye kama hivi.
Mimi nishakuwepo naye sana na mara nyingi nikieleza hisia zangu juu yake hanielewi. Na ndio maana nikakutuma wewe ambaye ni mzungumzaji mzuri.
Sawa.
Unaacha kuja hapa kunigea majibu yanayoridhisha ndugu yangu, unanigea majibu ya kashfa. Eti kaniambia tumbo sio kama mnani. Kweli hata wewe ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, mimi ni kama balozi tu.
Na ndio maana nikakutuma.
Na mjumbe auawi. Mimi nimepeleka taarifa, nimegewa taarifa, nimekuletea wewe. Sasa ukitaka kuniambia kama mimi, basi mimi ndo nani da tu nimekubali.
Okay, tuongee kwa ufupi. Naomba niambie ukweli, tuache masiala. Hizo comedy acha, punguza basi. Datu amekubali.
Amekubali anzie wapi ndugu yangu? Akubalie una nini mwanangu? Mimi ndo nakwambia akubali wewe una nini?
Kwa amekataa.
Mtoto amekataa kata kata ndugu yangu, kata kata. Nimejaribu piga saundi. Yule anafanya
Ndugu yangu umetumia ule ufundi fundi wako, maneno yako wale, maneno yako yote yale.
baba nimetumia fundi nikamwambia yote yale, nikamwambia bwana yule ndugu yangu kwanza yule hajamaliza, eti hajamaliza shule, yule kamaliza vidato sijui kasoma mpaka wapi. Akamwambia si wasomi tunajua msomi sio yule msomi, kwanza nywele zenyewe hazieleweki, msomi hata angalau atembee na peni, msomi gani? Kila nikiweka hivi mtoto anatoa, nikiweka hili mtoto anatoa. Nikasema humu hamna ngoma. Nikasema nikuletee ujumbe uliopo kwamba baba hutakiwi, yani yule mtoto sio kukutaka, hataki hata kukuona. Tuondoke tukafanye maisha.
Lakini ndugu yangu
Achana mapenzi, mtu kama hakutaki achana naye.
hicho soko anitaki, lakini mimi nitegemea utanitetea.
Sasa mimi nikutetea, nimekutetea mwanangu, nimekupigania. Yaani wewe ungekuta nimepiga magoti mpaka basi basi msamee ndugu yangu, namwambia hivi msamee basi ndugu yangu, muonee huruma mtoto wa watu hali. Hakuna. Twende bwana tukafanye maisha.
Oh, utamaliza tena?
Wewe twende bwana tukafanye maisha ndugu yangu. Achana habari za mapenzi kwa nini wewe lava boy ndugu yangu nalialia na mapenzi wewe?
Basi bwana. Haya baba.
Hivi Datu, Nangamwene unamwonaje?
Kwa nini unauliza hivyo?
Unajua Nangamwene ni ametokea kunipenda na mimi nimempenda. Sasa Sasa nimekuja kukuuliza, yani kama vile nahitaji ushauri kwako.
Nanga mwene huyu unamjua mimi.
Huyo wewe unamjua wewe.
Hivi Sima, ukijiangalia wewe na Nanga Mwene mnaendana kweli? Mtu mwenye mshamba, juu kuvaa, na hela, mtu wa kijijini. Kwanza wewe na Nanga Mwene hata muendani ndugu yangu.
Unajua mapenzi hayaangalii muonekano wa mtu. Mapenzi yanaangalia ni jinsi gani mmependana. Mimi nimempenda hata kama maskini, hata kama hajui kuvaa, nimempenda hivyo hivyo. Na ndio maana nimekuja kwako, nataka ushauri wako.
Ndugu yangu, ukiendekeza mapenzi utakuwa uendelee. Utabaki nyuma hivyo hivyo. Tafuta mtu ambaye unaendana naye, ambaye atakusaidia katika maisha. Wewe Nanga Mwene mwenyewe yule hajiwezi pale, yupo kwao, anakula kwao mpaka apate tenda, akalime pale, akalime pale ndo apata hela. Hapana, kwa kweli kwa Nanga Mwene siwezi kukushauri. Ila kama umempenda, haya, mimi sina jinsi.
Da. Sawa, ila mimi ndo nimempenda. Yaani mimi sijali, lakini mimi ndo nishampenda tayari. Nimempenda na yeye kanipenda. Yaani in short tunapendana.
Kama mmependana sawa, ila mimi kwa Nanga Mwene wala sikushauri ndugu yangu.
Sawa, ndo ishakuwa hivyo sasa. Yaani sina hata cha kufanya, huwezi kuamini. Sioni, sisikii kwake.
Mapenzi upofu.
Na kweli mimi nimekuwa kipofu haswa.
Tuachane na hiyo mada, naona hata ushamaliza kufua tu tukachote maji.
Sawa tena.
Kijana, nimepata sifa zako. Kuna kazi nilimwachia binti yangu hapa. Ushaona? Kuna uwanja inabidi nifanye usafi, kuna mipaka ambayo atakuachia binti yangu hapa. Utaifanya hiyo kazi, ukishamaliza nitakupa kile kiasi ambacho ulichokihitaji. Alafu mimi na safari yangu natoka, ila wewe utamuelekeza kila sehemu atafanya hiyo kazi.
Asante sana.
Mama, haina shida.
Haya.
Na nikuahidi tu nitaifanya kazi vyema sana. Mimi ndo kazi zangu, sema nifahamu, nishazoea hizo. Kulima lima, kufyeka na nini. Kwa hiyo shamba nitalisafisha, nitakuwa safi kabisa. Ili hata wateja watakapokuja kama alivyokwisha kunieleza Sima, watavutiwa na eneo na watakupatia pesa yako.
Sawa, haina neno. Usisahau kumwelekeza na umsimamie mwanzo mwisho wa kazi.
Sawa mama. Ah mama, si unajua niko na nanilia hapa. Baadaye.
Haya, kwa elimu.
Haya mama, safari njema.
Baadaye mimi natoka eh?
Asante mama.
Haya mama.
Haya.
Wote hii miti inatakiwa ishuke chini. Okay.
Ehe. Ndio hivyo.
Sawa.
Na hapa ufyekefyeke basi. Mimi nitakuwa nakulinda. Sijui kufanya tena.
Mwisho ni hapa ama ni hapa?
Ni huku mwisho unaona pale? Kwenye huo miba miba huo.
Pale. Ah, huo mlima mimi.
Ehe, hapo ndo mwisho. Na ukija kwa hivi hapa, yani hapa ndio hiyo mwisho. Yaani hapa
Sawa. Kuna zile kile kichaka pale na ndio.
bana, sio mpaka kule. Kule tunajua kule mama niongeongea sana.
Ah, okay.
Nimekwambia ni hapa na hapo. Yaani unaijia nayo hivi unaifanya kama vile square lakini inakuwa ni ndefu.
Kwa kuna ule miba miba tunaenda mpaka hivi hapa mpaka hapa mwisho.
Ehe, tunakuja mwisho hapa.
Basi haina shida. Mimi nafikiri nianze.
Basi usijali, mimi nipo na wewe leo.
Hapana, naweza nikafanya tu peke yangu. Mbona padogo hapa? Nafanya kazi kubwa sana hii, ni moja kati ya kazi ndogo ambayo nimeshawahi kufanya.
Hamna bana, nyumbani hamna mtu, afu mimi unajua nakupenda, kwa hiyo siwezi kwenda kukaa kule peke yangu, basi tu nikae na wewe. Wewe fanya, mimi nipo na kuangalia, kwani kuna nini?
Sema naweza nikafanya peke yangu. Unaweza ukarudi tukatulia.
Hamna, mimi siendi. Mimi nakaa, nitakaa tu pale nitakuwa nakuangalia.
Sima, mpaka lini unakuwa huko hivyo?
Hamna. Jaribu kunielewa basi. Nataka tu nikae niwe tu nakuangalia. Siwezi kwenda kukaa nyumbani peke yangu.
Nitashindwa kufanya kazi vizuri. Natakiwa nifanye kazi kwa nguvu ili nimalize haraka. Sasa ukiwa unakaa unanitazama mimi nitakuwa najishtukia.
Kwani mimi sasa ndo nakumaliza nguvu zako au?
Hapana, lakini nitakuwa najishtukia. Tafadhali naomba utulie.
Hem bana, acha mambo yako. Mbona unakuwa hivyo? Nenda bana. Unajua nini? Yaani ukiwa unafanya kazi mimi nikiwa nakuangalia na mimi ndo utakuwa unapata nguvu sana. Kweli.
Sawa, naomba nianze kazi basi. Tafadhali.
Sawa basi. Pole.
Sawa.
Jamani Nangamwene, mimi ningejua jinsi gani ninavyompenda, wala singekuwa nakataa kataa. Na sijui nini kinachomkwamisha. Sijui hapa kijijini atembea na mwanamke gani, na nikimjua,
Mambo vipi bwana? Fresh. Unapunguza punguza bwana. Eh bro. Poa.
yaani bila yeye naona hamna hata kitu ambacho nitakifanya kaa kinaenda sawa.
Sima.
Oh. No, ushamaliza?
Ah, umekana ukaa kabisa.
Nakuja wewe.
Nimemaliza.
Ndio poa.
Haina shida. Kazi za kawaida tu hizi.
Mpaka jasho linakutoka.
Hata wewe unatoka na jasho.
Hamna, mimi sikuwa nimekaa tu hapa.
Sawa, nafikiri ni wakati wa kwenda kumwona mama sasa ili anipatie kiasi.
Sasa mbona una haraka hivyo? Unajua mama pale katuaga akatuambia anaondoka. Alafu dada wenyewe atakuwa kaenda kama bwana zake saa hizi 10 na yeye tuna muda kweli kukaa hapa kuongea.
Sima, lakini kwa kiasi cha pesa nakihitaji. Nina shida muhimu sana. Tafadhali, naomba niruhusu twende kwa mama.
Haina shida, yani hata mama mimi nitamwambia atakuongezea. Ushaelewa? Lakini naomba tu yani nipate muda wa kuongea na wewe leo.
Sima, tutapanga siku nyingine tutazungumza.
Amna, kwanza mbona umechuchumaa? Kaa basi. Kaa.
Lakini ungeniruhusu japo nikajimwagia maji.
Utaenda, hata usijali. Kaa basi.
Nakusikiliza.
Mimi kama wewe.
Sima, tafadhali naomba twende tukazungumze na mama.
No, sikia nikwambie. Wala umeondoka. Hamna mtu nyumbani. Bora mimi tukae huko huko. Yaani napata tabu sana, huwezi kuamini. Yaani kila ninapokuambia nakupenda, kwani hutaki kunielewa?
Sima, tatizo sio kuelewa. Lakini tatizo na mwanamke ambaye anampenda.
Kwani mwanamke na mimi tuna kasoro gani?
Tafadhali. Hauna kasoro yoyote. Wewe ni mmoja kati ya wanawake wazuri sana. Una kila kitu na Mungu amekupendelea. Lakini tayari na chaguo langu.
Na ndio maana nikakwambia majifi matatu chungu kimoja, kwani hutaki kunielewa?
Na ndio maana nikakwambia pia unanifundisha umalaya. Siwezi nikawa na wanawake wawili Sima.
No, sio malaya. Sio malaya, sikia nikwambie. Yaani kuwa na mimi sio kwamba nakufundisha malaya, hakuna. Yaani nakupenda tu, huwezi kuamini.
Sima, lakini hapa kijijini kuna wavulana wengi tuna wazuri.
Na sijawaona, nimekuona wewe na nimekupenda wewe, na wewe ndio chaguo langu.
Sima, mama atakuwa tayari kashafika, amerudi kwenu. Twende tukawafuate wewe.
Amna, jioni hata bado, yeye anarudi jioni. Kwani usikae na mimi tu hapa?
Sima,
Nakusikiliza.
niruhusu niende kama kweli unanipenda.
Yaani nachotaka tu kusikia kwako ananiambia Sima nakupenda na nahitaji kuwa na wewe. Yaani hicho tu.
Niambie kitu kingine nitafanya. Kisiwe hicho.
Sikupenda kitu kingine. Nakupenda.
Sima, jaribu kunielewa basi. Mimi hapa nataka nikafuate hiyo hela.
Haina shida, nitamwambia mama atakuongezea hela. Kwani shida yako nini? Usipo na mimi.
Shida yangu ya hapo hela sasa nachelewa.
Wala sio uchelewe.
Kwa hiyo utaniongezea hela.
Nitakuongezea mimi naye tena, unanipenda.
Sima, tafadhali naomba niende, siwezi.
Nini tena lakini?
Siwezi Sima. Sima, nampenda mwanamke wangu, siwezi. Natangulia kwenu. Kama utakuja njoo, kama hauji Mtaniletea pesa yangu siku yote.
No, usifanye hivyo.
Sima, siwezi.
Nanga.
Utaniletea pesa nyumbani.
Nanga. Nanga mwene.
Mama Cheupe. Mama Cheupe.
Nani?
Ah, shafika tena huko. Mimi tena. Mambo.
Na kweli wewe tena karibu.
Mama Cheupe yuko wapi?
Hayupo.
Sawa. Atakuwa katoka. Nimeleta mzigo huu hapa huu. Kama unavyoona. Nipate hiyo 100 200 nikagonge vitu vyangu.
Ndio bei gani huo mzigo?
Hapa nipeni tu hata 3,000.
Au una wazimu wewe. Nikienda mimi nachukua mzigo zaidi ya huo. Huo mzigo 3,000 huo.
Sasa huu mzigo wewe unaona mdogo huu?
Hamna, punguza.
Alafu ujue kule shamba mbali ujue.
Punguza kama hutaki ondoka na kuni zako, punguza bei.
Ah, hapana nyewe wateja wangu wa muda mrefu. Sasa sikiliza basi. Tusiongee mengi kwa sababu si wateja wa muda mrefu. Hizi kuni nipe 2,000 mimi nikale.
Hata 2,000 yenyewe nakupa basi tu.
Ah, datu. Mzigo huu bega linauma hili. Nipe 2,000 bwana nikale.
2,000 yako nitakupa mama akirudi, mama hayupo.
Ah, kwa hiyo mpaka arudi.
Mpaka arudi kaenda kwa vikoba.
Sawa. Nitapata namna ya kukopa. Ila datu, nikupe umbea. Ah, mdomo koma.
Amna mtu.
Sawa. Lakini mdomo koma. Sawa, ujue datu, wakati niko shamba kule nakusanya hizi kuni, nilichokiona sikuwa nakiamini ndani ya macho yangu.
Umeona nini?
Unajua datu, kitu nilichokuja kukigundua leo. Kumbe sema maskini ya Mungu, huenda nikawa mimi ndo naona mapya, lakini nyewe wenzenu mnaona ya zamani. Si nimemuona nani?
Yapi?
Hebu ngoja. Nani kwani nani shemeji yako?
Nani?
Yule nani Nangamwene yule nani shemeji yako?
Hey! Nanga mwene. Akasoshe
Nangamwene kwa macho yangu mimi. Wakati naokota kuni namuona na nani huyu mdogo wako huyo nani? Sima.
We, usiniambie.
Kwa mapozi ambao walikuwa wameweka, hayo mahusiano yao sio ya siku mbili.
Sema kia Mungu.
Hayo mahusiano yao
Kwani umeona lini? Lini na lini umeona?
yani nilivyokuwa nachukua kuni, nilichokuwa nakiona sio cha, yani hayo mahusiano sio ya siku moja, kwa sababu mix ya kushikana walikuwa wanakumbatiana, unaambiwa yule Sima anamshikashika kifua, sio na vitu gani sio.
Mama. Basi na wewe.
Kwani wewe ulijua hilo swala? Mama yako?
Usiseme mbele. Mimi sijui.
Hata mama yako alijui?
Mama. Mimi sijui.
Sasa siri ndio hiyo. Ila mdomo koma, naomba ikitokea kama unataka kuyajua usinihitaji.
Aka sikutaji.
2,000 yangu tu. Sawa?
Mdomo koma.
Mdomo koma, mdomo koma.
Baba. Haya, kwa heri.
Kwa heri.
Lori na kutoka. Nguo zangu zote nimekauka kauka. Ndio unaotakiwa. Sasa mnavaa nguo vibichi tu. Sasa vieleweki.
Ah, Sima.
Ah, Mkenya.
Mambo.
Poa vipi?
Shwari, uko poa?
Ah, niko poa, niambie.
Ah, naona unafanya usafi hapa.
Poa, safi vipi?
Fresh.
Niambie.
Burudani.
Za masiku.
Mungu anasaidia.
Yaani nashukuru kwanza nimekuona.
Aha, nini tena?
Alafu unapenda kula kula majani kama mbuzi.
Tumezoea, si unajua tunashinda tena polini humu.
Ah, sio sababu bwana.
Haya, niambie, nimekaa kitaalamu basi.
Kuhusu rafiki yako.
Nani?
Huyo rafiki yako mkubwa hapa kijijini na
Ah. Haya, nishaelewa basi. Nipange.
yaani unajua naumia. Naumia, nateseka, silali, mawazo kwa sababu yake.
Aha.
Nampenda, yani shida moja tu na nishamwambia lakini hataki kuelewa.
Kwa hiyo Sima, yaani wewe mwenyewe umeshindwa kumwambia rafiki yangu kwamba unampenda.
Mimi nikienda ndo atanielewa. Maana yake mimi sina kishawishi chochote. Mwenzangu unaweza ukaenda ukamshika bega nani bwana.
Sikia nikwambie shemeji yangu.
Sasa mimi nikienda na vishawishi gani?
Maana vitu nikuite shemeji. Sikia nikwambie Mtenya. Wewe yule mtoto wa kiume mwenzako. Ushaona? Kama mimi nimemwambia mahaba yote nilikuwa nayaonyesha kwake bure. Na imani yule rafiki yake labda unavyoenda kumshawishi atakuelewa au atakusikiliza kwa sababu mmetoka mbali, hamjaanza juzi wala jana urafiki. Na kila mtu anajua rafiki yenu kijijini upoje.
Sawa, mimi naelewa. Unajua nimekuelekeza vitu hapo. Nadhani sijui umenielewa. Maana yake wewe mwanamke una vishawishi.
Nimekuelewa.
Yaani tukiangaliana mimi na wewe, wewe una vishawishi. Unaweza ukatikisa tu ziwa mtu akakuelewa. Sasa mimi nikienda naongea tu bwana nani?
Sikia nikwambie Mtenya, sikia nikwambie.
Nani Sima nakupenda na nini na nini.
Mimi hata kama nitasema nitikisie tako, hataweza kunielewa. Kwa sababu kashaniambia siku kuna mtu anampenda. Mimi nimemwambia chungu kimoja lakini kina mafiga mangapi? Matatu. Kwa mimi sijali. Yaani hata kama wanao 10 lakini na mimi tu asikize ombi langu, nampenda.
Basi maana yake umelalamika sana, moyo umeumbwa na haya. Au binadamu tumeumbwa na haya. Mimi nitafikisha taarifa na mjumbe auawi atakavyoniambia sawa, akikuelewa sawa. Mimi ili mradi taarifa yako nifikishe. Ila kwa hilo ondoa wasiwasi kwamba taarifa imefika.
Na yani mimi nakujua ndio maana nikakusimamisha hapa. Yaani shida yangu ilikuwa ndio hilo tu.
Hapo kuna wadudu.
Yaani wewe acha. Nimeshazoea ndo nanua vinguo si unajua jioni.
Mtaa huu bwana, wadudu wamezidi.
Basi sawa utamwambia.
Haina shida, mimi nitafikisha taarifa kama ulivyonielekeza, mimi nitamwelekeza vile vile, na nitajitahidi sauti kidogo iwe upole.
Sawa.
Baada yake tukiongea, mshikaji wangu bwana, bwana ndugu yangu, hebu muangalie yule mama. Mama watu anateseka, anashinda nini? Nitaongeza ongeza pale kwa ujuzi na mimi.
Ah, mimi sina kujua mambo ya kuongeza chumvi.
Kwa hiyo nikaongeze chumvi, nisimwambie ukweli, nikaongeze.
Ah, ongeza. Ah, mwambie ukweli, mbona unakuwa hivyo?
Nijua nikaongeze chumvi kuliko ukweli.
Ah.
Basi poa mama, endelea na kazi.
Poa bana.
Haya, poa poa.
Baadaye.
Haya.
Nanga ni mzigo wake tu.
Asante sana mama, nashukuru.
Hivi Nanga Mwende unakalia wapi?
Naam mama. Mimi nakaa maeneo ya kati hapo bondeni kwa mzee Sakala, yeye ndo mjumbe wetu pale. Ndio.
Hivi una mke?
Hapana mama, mimi sijaoa.
Una mchumba?
Hata mchumba sina pia, ila ndo niko kwenye harakati za kuona nafanyaje ili niweze kupata mwenza wangu na mimi. Ndio.
Hivi kwa nini usiwe na mtu kama mimi?
Kivipi yani?
Yeye ndiye mpenzi wako.
Mama, mimi nakuheshimu.
Sawa, hata kama heshima itakuwepo pale pale, ila kupo naomba niwe mpenzi wako.
Mama, mimi nakuchukulia kama mama wangu.
Usiniite mama.
Kuna mzigo nilihitajika niufuate, naomba niende.
Sawa, utaenda, ila ngopo naomba uniambie.
Huu ndo wakati ambao nilihitajika nipeleke mzigo, watanisubiria ni kazi yao.
Sawa, hivi nikuulize swali. Hivi kwa nini unanichukuliaje mimi?
Naomba niende mama, tafadhali.
Utaenda sawa. Hata hiyo pesa ambayo nilokuachia nilokupa ni kidogo, naweza nikakuongeza pesa nyingine na nikakuhudumia na kujali kama mpenzi wangu. Usijali kwa hiyo. Yaani huo mzigo utaenda utafuata, ila naomba unisikilize ninachokwambia.
Lakini huu ndo muda wake.
Sawa, utaenda.
Mama, mimi bado ni mvulana mdogo.
Mimi nishakwambia sawa mdogo. Ila nishakwambia mimi nitakuwa na nitakulea na nitakuhudumia kama
Lakini mama, mimi nahofia utaniharibia uvulana wangu.
Yaani usiniite mama, nishakwambia usiniite mimi mama. Mimi nahitaji wewe mtu wangu. Nitakuhudumia na nitakujali kwa kila hali. Kila unachokihitaji mimi nitakupatia.
Mama, nahofia kazi ya watu, tafadhali.
Kazi ya watu kwani tatizo liko wapi? Mimi nitakulipa, nitakuajiri.
Kuna kazi ilibidi niifanye, lakini nikaheshimu kazi yenu.
Sawa.
Sasa ndo natakiwa nikaimalizie.
Sawa.
Tafadhali naomba niende.
Sawa, utaenda. Ila naomba unisikilize. Kazi utaifanya na hata hivyo naweza nikakulipa hata mara mbili yake. Nitakupa pesa na nitakujali, kila unachokihitaji mimi nitakupatia.
Tafadhali mama, naomba niende.
Usiniite mama, nishakwambia mimi usiniite mama. Mimi nakuhitaji, tutaishi wote mimi na wewe nyumbani.
Ona. Nikienda kufanya hiyo kazi hiyo, baadaye nitarudi.
Baadaye hiyo saa ngapi?
Tutaongea. Isichelewi, ni kazi ambayo itanichukua kama nusu saa tu. Tafadhali naomba niende.
Sawa.
Angamwene, kwa nini nateseka kiasi hiki? Mama mtu na binti zake wawili. Na Mungu nisaidie. Naamua nini? Afanyaje sasa? Mapenzi nahisi yananipotosha, lakini moyo wangu unausikia, unanieleza kuwa chaguo langu sahihi ni Tatu. Kwa nini sasa Sima anadai ananipenda, lakini Datu hanipendi? Mama mtu naye eti ananipenda. Nangamwene, amka.
Oya, vipi ndugu yangu, ulikuwa wapi? Oya, wewe utakuja kufa na mawazo ndugu yangu. Vipi? Vipi lakini?
Vinachekesha.
Ah, bwana ndugu yangu. Sasa ukishituka gani huku hakuna nyoka. Uzuri wa pori letu hakuna wadudu wakali bwana. Sasa ndugu yangu nimekuletea taarifa. Yaani news.
Hebu usikiliza kwanza, achana mambo ya taarifa. Wakati mwingine watu wanapokuwa wametulia, jaribu kuja kistaarabu basi.
Kwa hiyo hutaki, umegaili.
Na usiniangushe kwa pressure.
Kwa hiyo taarifa niachane nazo.
Vipi? Umemweleza Datu ama amekushaelewa?
Yaani wewe usichoelewa wewe. Yaani wakati mwingine ukiwa uwanjani, ukimtisha hivi golikipa akaenda huku, wewe unafunga kushoto tu. Kamba. Sasa taarifa, ngoja nikwambie taarifa.
Pointi yako ni
Kakukataa au sio? Kakukataa bi mdogo, unatakiwa umchukue bi mkubwa. Yaani kakukataa mdogo mtu, dada mtu anakutaka kishenzi mwanangu. Yaani hivi mwanangu, jana nimekaa nakwambia, nimekaa nikaanza najisikia kama mimi. Oh, Tenya kamwambie basi na nini nampenda sijui nini na nini, mtoto ndo anamang'anika. Sasa nikajisikia raha, nikasema hizi taarifa nikimpelekea mwanangu atajisikia amani kishenzi. Nikaa hivi mtoto namwangalia.
hivi? Hebu sikia. Hivi unajisikia unachokizungumza? Unajipata nafasi ya kujisikiliza ama unaongea tu? Nategemea unaletea habari njema juu ya jibu langu kutoka kwa Datu, unaniambia eti umemkosa mdogo mtu mfuate dada mtu. Hii inakujaje hiyo?
Sima anakupenda mwanangu. Wewe usichoelewa wewe unang'ang'ania sehemu ambayo sio sehemu ambayo ndio wewe unaikataa. Ndio hapo sasa.
Ninapong'ang'ania ndio ninapopapenda kaka. Kwa nini niende sehemu ambayo siipendi?
Kwa hiyo ina maana Sima umtaki. Nimchukue mimi au?
Kama inawezekana mchukue mwenzangu. Mimi upendo wangu wote uko kwa Datu. Sina hisia kabisa kwa Sima.
Wewe yule mtoto nyanya mzungu wewe na nyanya ya kienyeji wapi na wapi mwanangu? Yule mtoto nyanya mzungu.
Sasa sio vizuri. Mimi mweusi, Datu mweupe. Tukizaa, mtoto chocolate.
Chocolate wapi baba?
Hey bro.
Unajifariji wewe.
Nakwambia.
Yule mtoto kwanza matusi aliyokutukana mimi nilijificha tu nikamwambia mwanangu nisimwambie nini. Lakini ningekwambia yote wewe usingemsalimia hata siku moja. Dada mtu anakupenda wewe mchukue yeye tu fresh baridi. Naona? Kwa hiyo matusi aliyokutukana mimi siku ile sikuambia, nikajua huyu nikimwambia anaweza akajinyonga. Nikakausha tu mwanangu. Mambo mengine haya yale ya tumbo alina mpangilio vile vitu vidogo tu. Naona bwana.
Sikia, kwa ona nishauri nini kama rafiki yangu wa karibu. Maana ujue ndio maana nimetulia hapa sielewi. Moja ekai mbili ekai. Yaani sijui hata nini nafanya.
Wazee wanakuambia kushoto kulia.
Nenda kushoto tu fresh baridi.
Pointi yako nini?
Yaani wewe mdogo mtu anakataa tena umembembeleza kwa muda mrefu kweli yani. Dada mtu muda mfupi tu goma hili hapa. Chukua ndo neema yako baba. Chelewa chelewa utapata mwana wako.
Kwa unanishauri kabisa niwe na Sima.
Sima kwanza yule mtu mzima anajielewa. Vitu vingine tumia akili. Yule mtu mzima anajielewa. Yule anajua kuendo mapenzi, yule anajua kuendo mahusiano.
Lakini nisikie nikwambie rafiki yangu.
Yule ujue Datu yule bado mdogo yule.
Hata kama
Wakati mwingine nikimwangalia hivi, yule bado.
lakini kama ukijua wale ni ndugu bro. Unajua na tayari nishaeleza hisia zangu kwa Datu.
Sasa yule
Datu akija kujua kama mimi niko na Sima huwa ni utata bro. Mimi nitakuwa wapi? Nitaweka wapi sura yangu hii?
sikia nikwambie utata uko wapi? Yule hujatembea naye.
Hata kama ataniona mimi ni mpumbavu kwamba nimemtongoza yeye amenikatalia, nimeamua niende kwa dada yake. Hiyo ni heshima ndugu yangu.
Sasa wewe hapo unataka nikushauri kipi hapo?
Nishauri tu niendelee kukaza hisia zangu kwa Datu. Mimi nafikiri ndio ushauri wangu.
Kwa Datu. Basi mimi mwenyewe nakushauri ndugu yangu, endelea kukaza, labda pengine moto unaweza ukawa majivu au majivu anaweza kawa moto. Ndio hivyo. Taarifa nimekuletea. Mimi kama kawaida mjumbe auawi. Sasa
Nimeziweka akilini, nitafanya kazi.
fresh.
Asante sana.
Nashukuru.
Sikutegemea kama nitaenjoy kiasi hiko.
Usijali. Kawaida.
Unajua una penzi tamu sana zaidi ya vijana.
Kawaida tu.
Sasa niruhusu mimi niende.
Sawa.
Baadaye, si ndio?
Sawa.
Tamu tamu kama sukari. Bye. Bye. Usichome sana.
Sasa mama tunapita vizuri.
Nikubebe.
Sasa angalia mpaka.
Ona sasa, utaichoma.
Kwa hiyo
Nini?
nini vipi?
Nashukuru sana unajua.
Mimi ndo nakushukuru wewe kwa sababu naona kazi nichelewa kwako.
Kwa maisha nini?
Amna bana. Kama ndo ulivyo hivyo. Sikai hata siku mbili unajua. Nitakuwa nakumisi muda huu.
Hata mimi nitakumiss pia.
Kwani?
Sikuwahi kufikiria kama utakuwa mtamu hivyo. Kwa hiyo
Wapi? Labda tunazidiana lakini wewe umenizidi.
sasa niruhusu mimi niende nyumbani.
Unajua mimi kukaa nawe?
Kwa nini?
Sema una bahati nataka nikapike ndo maana.
Wewe nenda kapike na mimi kuna shughuli nataka nimalizie nyumbani, alafu baada ya hapo tutaonana. Si ndio? Unapenda nije kukufuata usiku usiku au kesho tena?
Wewe ambana mtu baadaye.
Baadaye. Sogea hapo.
Kwa hiyo mimi pia.
Nakuzimikia kinoma. Asante.
Bye.
Siku zote nimezoea kukubusu shavuni, leo kuna sehemu nataka nikubusu.
Wapi?
Subiri nikuonyeshe. Subiri sasa.
Bana umeanza.
Tulia basi.
Natulia.
Hapa kuna kidevu. Tamu.
Sima naona siku hizi upo vizuri.
Kivipi?
Nasikia mpaka vichakani sasa hivi. Hamuogopi kuwashwa?
Kwenye mapenzi hata kama ukimwona nyoka umuogopi. Yaani sijui nikwambieje. Kwanza nilivyokuwa nampenda, afu umbi langu alivyonikubalia. Yaani nilikuwa sijali. Na hata tungekaa juu ya paa siku hiyo. Yaani hiyo ndio ilikuwa tu furaha yangu.
Kuna mwanaume anakupa nini?
Vinavyopewa vitamu, vilaini laini, mtoto na kifua. Mtoto mahaba anayejua. Mtoto ananikoleza. Yaani sijui nikwambie nini? Jinsi gani anavyonipenda. Na mimi nampenda, nimekufa nimeoza. Nini niko tayari kufanya chochote kwa sababu yake. Yaani nipo tayari. Yaani namuongea tu hapa kijijini kwa sababu ndo kaida yenu kuongea, mimi hata sijali. Ongeeni tu.
Yeye naishiwa mpaka pozi, sijui hata naongee nini.
Kwani?
Kwa huyo nanga?
Yaani mimi
Mwenyewe ndio umefika pale.
Yaani sana. Unajua nimefika? Yaani tena yaani nimeubwaga moyo.
Yaani Sima mpaka umekonda. Hujioni kama umekonda kwanza?
Nilikuwa nakonda kwa sababu ya mawazo, kwa sababu nilikuwa nampenda sana afu alikuwa ananizingua. Yaani nahisi soon naanza kunenepa.
Nikafikiri ninayosikia mtaani ya uongo, kumbe ya kweli.
Haina siri dunia.
Kwa hiyo unampenda yule akufundishe kulima, akufundishe kukata mkaa au?
Mmoja ya maisha. Sichagui kazi. Nashuhudia tu mapenzi yake kwangu. Hata kama angekuwa naokota makopo ndo nishampenda. Na ninashukuru sasa hivi amenielewa naye ananipenda.
Yaani unanitibua na unanga wako, mnaniboa nyinyi.
Yaani wewe hata sijui useme. Yaani sijui labda hata urudie kuniaziniazana masikioni, sielewi kitu. Mimi ndo nishampenda, yaani nimekufa nimeuza kwa unajua nampenda. Kwanza penye baadaye nitaka nikakutana naye.
Unatia hadi huruma.
Kwa nini?
Yaani nakuonea huruma sana. Utajuta baadaye wewe.
Hujapenda bado.
Utajuta baadaye wewe.
Hujapenda bado tatu mdogo wangu. Ukianza kupenda utaniambia kweli, yaani kweli ulichokuwa unasema ulikuwa unamaanisha. Anza kupenda. Hujapenda bado na hujampata mtu wa kukupenda. Mapenzi kichaa. Nilikwambia hapa ndo nikaona naye kwanza naona unanichelewesha. Tutaonana baadaye. Mimi nikaona nani? Fagia fagia basi nyumbani.
Mungu amnusuru.
Sasa nini mbona unatekenya?
Bwana naye nini umeanza?
Sema nikwambie kitu.
Unaona mbona unanitia mchanga?
Pole, embo. Subiri, subiri sasa. Subiri. Usumbue tu. Tayari, au ndio nikuulize.
Sitaki bwana.
Ishatoka.
Niambie.
Nikwambie kitu usichokijua.
Sijategemea yani kama tutaweza kuwa hivi.
Kwa nini?
Basi tu. Yaani sasa ni ndege leo ana furaha.
Naona hata mimi wanaruka ruka tu kwa. Hata mimi na furaha pia. Napenda macho yako na shape lako la chotara.
Umeanza hivyo?
Manga manga asili ya Kizanzibari.
Bwana, hebu usinipambe. Mbona mara kwanza ulikuwa unaanza kukataa kataa?
Unajua sio rahisi kukubalia kama unavyofikiria. Lakini sasa hivi ndo nimeugundua uzuri wako.
Kwa sababu
Nakupenda sana, ujue tu.
nakupenda pia.
Nikufundishe kitu. Fumba macho. Unahisi kama una nyota.
Tano.
Na fumbua. Uko nyota.
Nipo na wewe.
Alafu kisha
Basi vingine vinavyoendelea na hisi unavijua.
unapenda
Sana. Yaani najisikia hapa na wewe sikuamini.
Sema naomba uwe makini sana. Sitopenda kama kila mtu akajua mahusiano yangu mimi na wewe. Nitachukia. Sawa?
Kwani?
Hapana, unajua watu wengi hapa kijijini waambea, wanafiki. Mahusiano yetu yanatakiwa yawe asiri, lakini wakati sahihi utafika ambapo kila mmoja ataelewa kuwa Nangamwene anampenda Sima. Sima.
Sawa, haina shida.
Haya, sikia. Tuna dakika 5 za mwisho.
Janini?
Tuna story alafu tunaondoka. Nataka kuna kibarua cha watu fulani nikamalizie.
Umeanza bana. Mimi muda ambao nataka kuongea naye na unataka kuondoka.
Hapana. Sima natakiwa nitafute hela mpenzi. Tume.
Tume hiyo ya uchaguzi au?
Kuna michezo ya uchokozi sana.
Kwa nini?
Basi tu.
Hamna bana, nizoee.
Niruhusu niende basi. Alafu baadaye nitakuja nyumbani pale kama kawaida yangu. Kijiwe.
Wewe.
Ukisikia juu ya bati, ujue niko nje.
Ndege kaangushia kitu.
Mama enda kukojoa.
Da. Sawa.
Chuma hapa. Utamchuma leo hapa.
Bana.
Kesho kuna shavu, sawa?
Sawa.
Leo hapa. Usichukie, sawa? Nakupenda.
Nakupenda pia.
Bye.
Bana.
Bana mimi naondoka.
Baadaye basi.
Poa, bye.
Mambo.
Angalia usikae sana watoto kule.
Bye.
Nikaondoka mwenyewe.
Yaani mpaka jina lako nalisahau. Mama. Hivi mama hujui kama ni mtu mzima?
Hivi wewe mwanaume, huyu mwana inalingana kama na mama yako kabisa.
Yaani ongea wewe kwanza hivi mama unatutia aibu gani hapa kijijini sisi usiku tutaweka wapi wanao?
Eh?
Na wewe umfuata nini hapa?
Sema, mimi sio kwa hurumia kabisa. Labda ungejaribu kunisikiliza.
Yaani siwezi kukuelewa. Siwezi kukuelewa.
Sema, nipe japo dakika chache tu. Nafikiri nitakachokizungumza hapa utapata picha nzima. Sema, mimi sina hatia katika hili. Na kama unakumbuka, kila mara ulipokuwa unaelezea hisia zako kwangu, nilikuwa nakwambia kuna mtu nampenda. Tatu, wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda na unajua hilo. Sima, nilikuwa naeleza sana hisia zangu kwa ndugu yako.
Kwa nini hukuniambia kama unampenda Datu? Kwa nini hukuniambia?
Sima, laiti kama ningekwambia nampenda ni Datu, usingejisikia vizuri.
Ningeacha, yaani ni bora ningeacha kuliko unakuja kudhalilisha familia yetu. Sasa hujui kama sisi ni familia ya mama. Kuna umeamua kutembea naye.
Tatu, laiti kama ungezielewa hisia zangu, haya yote yasingetokea. Tatu, ni kweli mimi na maisha magumu, ni kweli na hali ngumu, lakini nilikuwa na upendo wa dhati juu yako. Mara ngapi nimeeleza sana hisia zangu juu yako kisimani. Tatu, laiti kama ungelikuwa wangu, ndugu yako Sima na mama yako pia, leo angefahamu mama yako angekuwa mkwe wangu. Hata Sima angeniheshimu pia.
Sio kwa damu ya mkwako usingeenda kuingia naye ndani. Mkwe gani huyo?
Sima, mahusiano yangu mimi na mama yako yalianzia siku ile baada ya kumaliza kazi yangu. Aliponipa pesa tu, hapo ndipo aliponihitaji kimapenzi. Kosa langu liko wapi? Ningewezaje kumkataa? Alinishawishi na vitu vingi sana, lakini tofauti na hivyo nilijaribu kumkubalia ili tu asijue mahusiano yangu mimi na wewe.
Sitaki kusikia.
Sima!
Unanitia hasira. Mama, mama, mama kuna tembea na mtoto. Mama, hivi kuja kama uli sana mwanao. Mama, kwa nini unatudhalilisha? Mama, kwa nini unatuaibisha mama?
Sima, sikia, katika maisha hakuna kitu kizuri kama kuelewa hisia za mwenzio, na haswa mtu akikupenda kweli. Tatu, laiti kama ungekubali ombi langu, narudia tena, asingetokea. Kwa sababu yako leo aibu hii nimeipata mimi. Sima hawezi kuelewa, mama hawezi kuelewa pia, lakini 100% wewe unaelewa kila kitu. Datu, wewe unajua kila kitu, wewe unajua. Datu, wewe unajua kama wewe ndo chanzo cha yote. Datu, wewe unajua kama mimi nilikuwa nakupenda, unajua. Datu, wewe ungenikubalia mimi.
Inatosha Nanga.
Sio inatosha.
Inatosha.
Nanga, naomba uondoke.
Ondoka kwetu.
Nanga, naomba uondoke. Ondoka Nanga, ondoka, ondoka. Naomba uende. Nanga, ondoka.
Datu, asante.
Toka kwetu Nanga.
Naomba uende Nanga. Naomba uende.
Toka kwetu. Toka kwetu.
Datu, baada ya kunizalisha haitoshi.
Toka kwetu.
Naomba uende. Nenda Nanga. Inatosha ulivyotufanyia.
Asante. Asante sana.
Nenda.
Datu, asante. Nenda. Asante sana.
Mama, Nimeamua kutudhalilisha. Mama, kwa nini umeamua kutudhalilisha sisi mama? Mama. Mama, kwa nini umetudhalilisha? Teka wapi sisi sura zetu mama? Mama, kwani tumekosea wapi? Mama. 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 Mama, sina sehemu ya kuweka sura yangu mimi mama. Mama.